Bwana Yesu asifiwe. Naingia katika neno la Mungu na naamini kabisa Bwana atatupa nafasi ya kumaliza. Sina maneno mengi sana leo, labda Roho Mtakatifu ashuke na kunipa mambo mengine. Lakini mwaka huu tumeutangaza kwamba ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Na nimeendelea kufundisha tangu niliposema siku ile, ninaendelea kukufundisha namna mbalimbali ya kulifanyia kazi andiko hili na somo hili. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Sasa leo nina somo dogo katika hayo subtopic ambayo inasema nafasi yako katika kumiliki hazina zilizofichika. Yaani nafasi yako wewe katika kumiliki hazina zilizofichika. Utanielewa hata kama hunielewi sasa hivi ninapozungumza, basi utanielewa baadaye. Nafasi yako katika kumiliki hazina zilizofichika. Na ukitaka kulipersonalize, kulifanya la kwako, andika nafasi yangu katika kumiliki hazina zilizofichika. Sasa andiko letu linatoka katika Isaya 45 mstari wa 3, ndipo ambapo tumekuwa tukisoma Kiswahili cha zamani. Inasema, nami nitakupa hazina za giza na mahali palipofichwa na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Katika Kiswahili cha kisasa BHN inasema, nitakupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno inasema, nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kuwa Bwana, ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitaye kwa jina lako. Hilo ndio andiko. Sasa kwa kifupi sana, tukisema mwaka huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichwa, maana yake ni kwamba tunautangaza kwamba ni mwaka wa kumiliki baraka au fedha au mali au utajiri au vitu vingine vyote vya thamani ambavyo kwa sasa viko nje ya upeo wako au nje ya upeo wa macho yako, yani kwa kuona macho ya nyama, au hata viko nje ya uwezo wako wa kufikiri. Lakini una shauku na jambo fulani la thamani katika maisha yako. Kuna jambo ambalo yamkini hata umemwomba Mungu. Na mimi niwaambie ukweli, hii ina apply kwa jambo lolote, hata kama hazina iliyofichika ni afya. Umekuwa na mgogoro wa afya kwa miaka mingi na umemlilia Mungu, umeona sasa hilo jambo halifikiki, haliwezekani. Mwaka huu ni mwaka wa kulideclare tena kwa upya na kusema, Bwana, afya ni hazina iliyofichika kwangu, na mimi hii natamani nilimiliki mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana nimesema jambo lolote la thamani, jambo lolote ambalo kwako naliona la thamani, inaweza ikawa ni masomo, inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni mifugo, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa wengine hata kazi imekuwa ni changamoto katika maisha. Na siku hizi tuna watu ambao miaka wanapita, miaka amemaliza tangu amemaliza chuo na miaka 5 hajawahi kupata kazi. Kwako hicho ni kitu cha thamani ambacho unakitamani kitokeo, lakini hakijatokea, na imefika mahali liko nje kabisa ya upeo wa macho yako, na hata mahali umekata tamaa ukasema kwa kweli Mungu mimi hajaniona. Lakini ni mwaka ambao nimeutangaza katika madhabahu hii ya kwamba mwaka ambao Mungu atakumilikisha hazina hizo ambazo zimefichika kwa sasa, huzioni hata kwa akili au kwa macho, hazina huzioni. Sasa mara ya mwisho nilipokuja hapa nilifundisha kuhusu nyuma ya pazia, mambo yanayoendelea nyuma ya pazia la hazina zilizofichika. Kitu gani nyuma? Na moja ya kitu nilikisema, nikasema ni kwamba Mungu ndiyo nguvu inayosababisha kumiliki vilivyofichika. Ukisoma hii mistari kuanzia, tusome tu Biblia ya Kiswahili cha sasa hivi, no, cha kizamani SUV. Hebu nianzia kuanzia mstari wa kwanza.
Nimesoma mstari wa 3, anzia mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Sasa hapa mara ya mwisho nilisema, akisema nimemshika manake anahusika yeye, nyuma ya pazia yupo yeye. Leo nataka nikufundishe kitu kingine tena, kwamba yupo anayeshika, yupo anayeshikwa. Yaani wewe na wewe una nafasi yako. Huyu anaambiwa Koreshi kwamba nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha. Yaani yeye anatakiwa awe pamoja na huyo aliyemshika kwenda kutiisha mataifa, kwenda kumiliki mataifa, kwenda kupigana na mataifa. Huo ni mstari wa kwanza. Unaendelea kwamba ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufunga milango mbele yake, hata malango yatafungwa. Una tafsiri nyingine ya ni neno au ni una nini? Haya. Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpako wa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao. Alikuwa anakwenda vitani huyu mfalme, kwamba atakwenda vitani, lakini cha kutia moyo ni kwamba Mungu kamshika mkono ili yeye apigane hivyo vita. Ana nafasi ya kupigana, lakini yupo Mungu nyuma yake. Twende mstari wa pili, hata hapo kwenye hiyo hiyo tafsiri. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako. Kwa hiyo na wewe upo. Haijasema utakaa nyumbani alafu mimi nitakwenda kupigana. Inasema tutakuwa pamoja, ila mimi nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Ili sasa, mstari wa tatu ndio ambao ni wa kwetu, nitakupa hazina za giza za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kabla ya kupewa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, Mungu akiwa nyuma ya mtu, lakini na yeye mtu akiwa anashiriki katika hilo zoezi. Sasa nachotaka kusema ni kwamba Mungu alivyosema kwamba yuko nyuma yake au atamshika mkono, haimaanishi kwamba yeye muhusika hana nafasi. Koreshi alipoambiwa haya haikumaanisha kwamba hana nafasi. Alikuwa na nafasi ya kufanya katika kumiliki. Na leo ndio nakufundisha nafasi yako wewe ni nini. Nafasi ya Mungu ni kukupa wazo, nikurahisishie tu. Nafasi ya Mungu ni kukupa wazo. Anaweza akakufunulia jambo la biashara ya kufanya. Wewe kiu yako ni biashara. Sikiliza, unajua, naomba wanadamu, watu wa Mungu, tusiende kwa mazoea. Na huyu Mungu tusimzoee na kumweka kwenye boksi. Huyo Mungu aliyekausha bahari ya Shamu kwa kunyosha fimbo, ndio huyo Mungu aliyekausha Yordani kwa kutanguliza sanduku. Usimuulize Mungu kwa nini ulitanguliza sanduku na huku ulimwambia Musa anyoshe fimbo. Muujiza ni ule ule wa kugawanya maji, lakini ametumia namna nyingine tofauti. Kwa hiyo yeye ndo alipandikiza wazo kwa Musa kuvuka kwa kupiga. Unaambia Musa, unanililia nini? Nyosha fimbo yako. Una nini mkononi? Huyo huyo Musa anafika Yordan, anamwambia tena, waambie makuhani watangulie. Ole wenu makuhani. Make mwende sasa, nyewe ndo mkazame, mkawe wa kwanza. Beba sanduku la Bwana. Huyo huyo Bwana alivyofika kupigana vita, anamsaidia Yoshua wakati huo Musa ameshafariki. Wanaingia katika mji kuuteka mji ule wa Yeriko. Biblia inasema, akamwambia ile Yeriko ni kubwa sana. Kwa kawaida nilitakiwa mizinga mizito kweli kweli nipasue miamba hapa. Lakini ninachokwenda kutumia safari hii, zungukeni mara 7 alafu mnapumzika. No, kila, yani kwa siku 7, kila siku mara moja mara moja mara moja, alafu siku ya 7 mnazunguka mara 7. Wakati mnazunguka mara ya 7, pigeni tarumbeta. Pigwa tarumbeta, ukutoka ukadondoka.
Vitani hapo. Siku nyingine akamwambia Yehoshafat, waite kina Kalebu waimba kwaya. Hivi vita hamtahitaji kupigana vita, lakini na nyie mna nafasi yenu nyie, watangulizi waimbe. Piga, waambia wana kwaya watangulie mbele, na mnakwenda kupambana na maadui. Sasa ninachotaka kuambia, inaweza ikawa ni vita ile ile au ni jambo lile lile. Usifikiri mara zote Mungu atafanya kwa staili ile ile, na usiniulize kwa nini anabadilika. Kuna wagonjwa wengine Yesu alikuwa anawekea mikono. Wagonjwa wengine anawaambia tu ugonjwa wako beba, neno linatosha. Beba godoro lako umepona. Cha ajabu kuna kipofu mwingine akatema mate akatengeneza udongo alafu akapaka matope. Lakini ninachotaka kusema ni ukweli usiopingika. Kuna namna nyingi ambayo Mungu anaweza akakupa wazo. Sasa usimzoelee Mungu. Useme tu muujiza wangu mpaka atakapoguswa Dr. Maboko. Kuna mwingine anaweza ikaguswa mimi nikambariki hapa na muujiza wako ukapatikana. Kuna mwingine sijafunuliwa, itabidi yeye asote kidogo, aishi mwaka mmoja hivi akibangaiza, alafu ndo atoke. Hey, usiseme kwa nini yule mchungaji alimuona. Mungu hafanyi kwa namna moja. Umenielewa? Kwa hiyo sasa ni kwamba Mungu, nafasi ya Mungu ni kukupa wazo, kukupa taarifa sahihi na kukupa mikakati sahihi. Mungu anakupa wazo, anakupa taarifa sahihi, anakupa mikakati sahihi, lakini mtekelezaji ni wewe. Anamwambia Koresh, nisikilize, nimekushika kwa mkono wako ili ukatiishe. Kazi ya kutiisha hivi hivi, mnafikiri vile vita, nitawasimulia kidogo nikipata nafasi. Nimejaribu jamani, nime research mpaka huyu Koresh, unajua hajaandikwa kwenye Biblia, lakini nimetafuta vitu vya kunisaidia jinsi ambavyo Koresh aliingia pale Babiloni kuivunja ile ngome. It's very interesting. Yaani inapendeza ile historia. Lakini itoshe tu kukwambia kwamba Koreshi ilibidi abebe jeshi kabisa kwenda kupigana. Wakati wa utekelezaji wa haya yaliyoandikwa hivi, alibeba jeshi kabisa kwenda kupigana. Sasa ni bahati mbaya, na hili sasa niliweke vizuri, kizazi tulicho nacho ni kile ambacho watu kitaalamu wanasema wanapenda quick fix, yaani vitu vya haraka haraka, wakati yeye hana cha kufanya. Na mara nyingine tumezaa hata Wakristo, wachungaji tunafahamu Wakristo ambao hawawezi hata kujiombea. Kizazi hiki tulicho nacho, yaani hata pepo likimkaba usiku hawezi kujiombea. Nishawaambia hapa, kupiga simu kwa mchungaji wako sio tatizo, ni kazi yetu. Mimi hata usiku wa manane unaweza ukanipigia, lakini bahati mbaya unaweza ukapiga pia hata simu haipatikani. Utafanyaje? Na pepo limekukaba, unatamani tu kusema tu, mchungaji, hapa nilipo kifua kuna kitu hapa, kuna kitu, kuna kitu. Alafu unapiga na simu, ndwe simu uliyopiga kwa sasa haipatikani. Unafanyaje? Na shetani anakuambia umekwisha. Hapo shetani anakunongoneza akwambia, ehe, ufuile. Sasa wachungaji wa siku hizi jamani, hivi wanazimaga na simu usiku. Sasa sisi tusizime. Nani amekwambia sisi tuliitwa kuwa tunawasha simu tu usiku wa manane? Sasa tunapumzika ati. Bahati nzuri ukipata haya, unamtafuta sasa, unapiga Pastor Brian, yenyewe inaita tu hapo, okay. Kumbe ameweka silent mode kwamba ile asubuhi akifika akute ni kina nani walipiga waulize. Sasa po unafanyaje? Ndio kizazi cha sasa hivi. Nataka niwafundishe jambo. Una nafasi ya kufanya haya mambo, na unajua Biblia inasema jamani, ni jambo makubwa. Biblia Pasaka, tunakaribia Pasaka, kwamba pazia la hekalu likapasuka ili kwamba watu waweze kuingia.
Kwenye uwepo wa Mungu hata wewe unaweza ukaingia. Na Biblia inasema wote Wakristo wote ni makuhani. Sasa kwa kufanya hivyo, ngoja niwaambie, mmetupa ujiko. Mnafikiri upako upo kwetu tu. Na ndio maana mpaka mnaambiwa toa kwanza na milioni 200. Sasa kama milioni 100 hizo ni nyingi sana, milioni 2. Leta milioni 2 ili upate muujiza wako wa kufanikiwa kifedha. Kuna mchungaji mmoja nimempenda juzi. Akasema, sasa kama yeye anahitaji milioni 2 ili akuombee, kwa nini asijiombee tu awe na mamilioni? Mtaliwa kwa sababu hamjui. Yaani hata namna gani muende, mimi nakufundisha vitu vya kukusaidia. Biblia iko wazi, nitabariki kazi ya mikono yako. Very straight. Hajasema nitabariki kazi ya mikono yenu wachungaji. Nitabariki kazi ya mikono yako. Nataka kufundisha hivi. Nitakufundisha vizuri hapo mbele. Unayo nafasi ya kufanya katika miujiza yoyote au baraka unazotegemea. Wewe, Biblia inasema ni mtendakazi pamoja na Kristo. Korintho wa pili mstari wa sura ya 6 mstari wa kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye. Biblia za Kiingereza zingine zinasema we are co-workers, we work together. Leo nataka nikwambie hivi. Nyingine zinasema God is a partner. Yaani nimesoma, yani nimefurahia sana hiyo tafsiri. Inasema God is a partner katika kupambana. Kwa hiyo ni co-worker, ni partner, mnafanya partnership. Kwamba ni kwamba wewe una nafasi ya kufanya na mimi nina nafasi, partnership ndio ilivyo. Na hapa anasema nyie ni watendakazi pamoja na Kristo. Sasa Kristo ana nafasi ya kufanya na wewe una nafasi ya kufanya. Nachotaka kukuondolea hapa ni wazo la kwenda wewe ukapumzike alafu yafanye. Nilikwambia kweli mara ya mwisho kwamba Mungu yuko nyuma ya pazia, nguvu yake ndio inafanya kazi, lakini na wewe una nafasi ya kufanya. Ndicho nataka kufundisha katika mchana wa leo, na nina pointi mbili tu ambazo nitakufundisha. Sasa nikihama hapo niseme kwamba leo tu tunajifunza sasa kuhusu nafasi yako ya kufanya ili ufikie hatima ya kumiliki hazina zilizofichwa. Sasa hebu turudi tena kwenye Isaya. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Ni kama nimeshasema tayari, lakini hebu turudie tena. Haya ndiyo amwambiayo Koreshi. Elewa, yeye kazi yake ni kukuambia, ni kutoa neno, ni kukupa neno. Kuna ahadi nyingi katika Biblia, kuna mambo mengi Mungu ameshayazungumza tayari. Hata huyu alisaidiwa tu kwamba alimwambia neno Koreshi, masihi wake ambaye nimemshika mkono wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nimemshika. Hebu Biblia ya Kiingereza inasemaje? This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, whose right hand I take hold of, to subdue nations before him and strip kings of their armor, to open the doors before him, so that gates will not be shut. I will go before you and I will level the mountains. I'll break down. Kuna moja umesoma empower. Ilikuwa ni tafsiri ya nini? New Living Translation. Yes. Huh. This is what the Lord says to Cyrus, his anointed one, whose right hand he will empower. Yani atautia nguvu. Nimeipenda hii tafsiri kwamba atautia nguvu mkono wake. Before him, mighty kings will be paralyzed with fear. Before him, yeye. Yani huyo mbele yake yeye Koreshi, wafalme watatetemeka, wataparalyze, yani kuparalyze sijui ni kufanyaje? Eh? Kupooza. Kupooza kwa woga. Their fortress gates will be opened, never to shut again. Continue.
This is what the Lord says. I will go before you, Cyrus, and level the mountains. I will smash down gates of bronze and cut through bars of iron. Okay. Sasa ni kufundisha mambo mawili. Nafasi yako inahusisha mambo mawili makubwa. Mambo mawili makubwa ambayo nafasi yako ya kufanya. Namba moja, nafasi yako ni kuamini neno alilokuambia Mungu kuhusu kumiliki hazina zilizofichika. Nafasi yako ni kuamini neno alilokuambia Mungu kuhusu hazina zilizofichika. Amini wazo alilokupa Mungu, amini taarifa alizokupa Mungu, amini na mikakati atakayoendelea kukupa Mungu katika kutekeleza hilo wazo. Hapa inahusu imani kwa Mungu. Mungu akishasema na kutamka, weka imani kwake. Hata nilipo declare tu kwamba huu mwaka ni mwaka wa kumiliki hazina zilizositirika au zilizofichika, unatakiwa ulichukua lile neno na kuliamini ili lifanye kazi. Na kadri tunavyoendelea kumwomba Mungu, Mungu ataendelea kukupa mawazo, ataendelea kukupa maelekezo, ataendelea kukupa mambo ya namna ufanye kutokana na hilo jambo ambalo unataka kulimiliki. Kazi kubwa ulio nayo ni kumwamini Mungu. Amini chochote ambacho Mungu anakuambia ili uweze kumiliki. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ngoja niwaambie ukweli kabisa. Na hapa simung'unyi maneno. Najua wengine mnaweza mkakasirika, lakini simung'unyi maneno. Iko hivi. Kama hutaamini neno la unabii nililolitoa tarehe 1, usitarajie kupokea. Ukisema tu sio amezoea tu kututia moyo. Yaani usipolichukua na kuliamini. Biblia inasema muaminini Mungu, aminini na manabii wake, na ndivyo mtakavyothibitika. Sasa nakufundisha hivi, kazi yako wewe, amini kile kilichosemwa kwa mwaka huu, lakini kadiri maombi yanavyoendelea, wanangu wanawaambia hivi, Mungu anatoaga tweet, anatoa mawazo, maelekezo. Mimi naweza nisikupe maelekezo yote katika hali unayoipitia, lakini Mungu anatoa maelekezo kwa sababu umemwamini, atakupa maelekezo. Kama nitapata muda, nimesema nitakwambia Koreshi alichofanya. Lakini Koreshi alimwamini Mungu, mpagani. Asubuhi nimewafundisha watu. Unajua Uajemi wengine hamjui. Uajemi ni Irani leo. Mnafahamu Irani? Mmeshasikia Irani kule anakotengeneza mabomu ya nuclear? Huko ndio kwa Koreshi huko. Irani iko karibu na Iraki, iko mashariki ya Iraki. Iraki ndio Babeli. Kule kwa Saddam Hussein, Baghdad, kule ndio Babeli. Kwa hiyo Koreshi alikuwa anakwenda kupigana kutokea mashariki kule ya Babeli, anakuja kupigana na Wababeli hapa Babylon. Na kuna mito imetajwa pale. Ukielezea nitakuelezea baadaye. Kuna mito ambayo imetajwa inaitwa mto Frati. Mto Frati ambao inaonekana kabisa mto Frati uko Babeli. Na niwaambie cha kushangaza wale ambao hamjui, Edeni ilikuwaga Babeli. Mnasema bustani ya Edeni, Babeli. Hapo ndo tunajifunza kidogo na kudadavua kidogo. Make ni mambo halisi. Nisomee Biblia Mwanzo, nilisoma asubuhi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 14. Mwanzo 2:14. Okay. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Inaendeleaje? Anzia mto wa kwanza ule pale. Labda nyuma andiko la kwanza pale.
13 inasemaje? Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi ya Havila ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko ni katika bonde, huko kuna bedola na vito vya shohani. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Alafu na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Tigris umetafsiriwa kama nini? Okay, jina la mto wa tatu ni Tigris. Asante. Hiyo mito miwili Tigris pamoja na Frati inatamkwa toka mwanzo wa dunia kuumbwa, na ndipo palikuwa bustani ya Eden. Katika ramani, kama we ni mchunguzi, nenda tu tafuta ramani yoyote, angalia ramani ya Babylon au ya Babeli au ya Iraki, utakuta hii mito Tigris na mto Frati. Umeelewa kidogo eh? Sasa ujue ndio wanadamu wa kwanza walikuanzia. Biblia inaambia binadamu wa kwanza ni bustani ya Eden, na huko ni maeneo ya Iraki. Sasa pale Iraki ndio palikujaga pakatengenezwa dola ya Babeli, ambako ndio Waisraeli walipelekwa utumwani. Kulikuwa na dola zinainuka. Mnakumbuka kuna dola ya Warumi, kuna dola ya ambazo ndio za karibu karibu na Yesu wakati anakuja, na dola ya Wagriki, ya Wayunani. Lakini huko nyuma kulikuwa na dola nyingine. Dola mojawapo iliyoshindaga vita, mnafahamu Babeli, tunafahamu vizuri kwa sababu ndiko ambapo waliwahi kutawala dunia, Babeli. Sasa baadaye kiboko yao akaja Koresh kutoka Irani akapiga. Sasa huyu Koresh kwa kweli, kwa leo hata kwa wakati wa Israeli, huyu alikuwa mpagani. Na huwa nawaambia twende kwenye ile sura ya ngapi? Nafikiri hiyo sura ya kwanza hiyo. No, 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tusome mstari wa 4 ile Isaya. Isaya 45. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hunijui. Mpagani huyu Koresh hamjui Mungu, lakini anachaguliwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini kinachonifurahisha ambacho nimewaambia asubuhi, nimefuatilia habari hivi, alijuaje habari za Mungu? Alishai haya yanatabiriwa, ilikuwa bado miaka 150 bado hajazaliwa. Amini, bado hajatawala. Isaya ametabiri karibu miaka 700 kabla, lakini huyu jamaa anakuja kutawala miaka 500 nafikiri 50 kabla ya Yesu kuzaliwa. Sasa imepita karibu miaka 150. Sasa alijuaje kwamba Mungu wa Israeli kasema? Lakini kinachonithibitishia kwamba alijua, japokuwa sasa kupigana hatuambiwi. Soma, ninawaambiaga soma Ezra 1. Kwa mara nyingine tena someni Ezra, no. Ni Ezra? Yes, Ezra 1. Anzia tu mstari wa kwanza.
Ezra 1 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Amenipa falme zote. Hizo falme jamani, hapa amepiga Babiloni. Anasema mwaka wa kwanza ana declare. Anasema mimi, sikilizeni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli ambaye mimi mwenyewe simjui. Ningeweza kusema mimi ningekoreshi, ningesema mimi mwenyewe simjui, lakini amenipa Kupigana vita na falme zote za dunia amenipa. Hiyo sio tamko la imani. Waambie walokole, Bwana amekupa. Mnajua tu kututia moyo wachungaji. Mimi ugonjwa huu sijui kama nitapona, na kweli utakufa kifo cha polepole, nitakukuta mbinguni. Sasa kama hutaki kuamini, sasa nifanyeje jamani? Ni maneno magumu kidogo, si ndio? Ukifa sio kwamba umetenda dhambi, kufa wote tutakufa. Ila kama unataka kutangulia, tangulia, tutakukuta. Sio umesema mwisho wako sasa. Kwa kinywa chako utakula matunda mema, utayapata kwa kinywa chako. Mimi nakufundisha, alafu unasema mimi kwa kweli nimezoea tu kututia moyo. Eti yale, unajua mimi wakati anahubiri mchungaji Maboko nikawaza, nilishawahi kupata wazo la kumiliki basi la kwenda Dar es Salaam. Mimi ndio hazina yangu. Nikawaza, nikapata kicheko moyoni. Nikasema hivi kweli mimi naweza nikapata gari basi mimi? Nikacheka. Alafu nilivyotoka pale nikasema wachungaji wamezoea kutia moyo. Pole. Umefuta kwa kinywa chako. Unajua Mungu anakasirika watu wasioamini. Sara, wanawake Mungu awarehemu, mnajua kucheka. Wageni wamemtembelea Ibrahimu. Ibrahimu kawapa chakula. Akaambia jamani, majira kama haya mwakani utapata mtoto. Wao ni hazina. Wao hazina ilikuwa ni kuzaa. Waliingiaga jaribu mpaka akazaa na mjakazi, si mnajua? Sasa anamwambia hapana. Alifika hata Ibrahimu anasema labda huyu mfanyakazi wangu ndio atarithi. Asema hakuna. Ilivyofika kwa Ishmaeli akasema labda Ishmaeli, hapana. Sara. Sasa wamefika wajumbe, sasa wametoa ujumbe. Majira kama haya mwakani unapakata mtoto. Biblia inasema Sara alikuwepo akachungulia kwenye hema, akacheka moyoni mwake. Wale jamaa nao walivyo na uonevu, amecheka Sara, wanamuuliza Ibrahimu, Ibrahimu, kwa nini mkeo amecheka? Si ni kuoneana nako eh? Nilishawafundisha mwanaume ni kiongozi, hata mkeo akicheka wewe ndio unawajibika. Ndio maana tunaambia wewe mnachagua vizuri wake. Wengine yani kakacheka bwana Sara. Kicheko. Mungu anasema kwa nini amecheka? Kakasikia bwana kule ndani. Aka sikucheka. Wale wageni wakamwambia hapana, umecheka. Yaani tunakuhurumia tu kwa sababu ya Ibrahim. Hata hivyo utapakata. Lakini wengine alikuwa hawahurumii. Muulizeni Zekaria. Anaambiwa wewe umetumika sana madhabahuni. Sasa mkewe Elizabeth anakwenda kupata mimba. Akasema itakuwaje? Amekuwa mkongwe huyu. Akashindwa kumwamini kwa sababu ya ukongwe. Naambia atafichua siri zilizofichika, mambo yasiyowezekana. Zekaria alipobishana tu na malaika akasema sasa kiboko yako utakuwa bubu. Jamani, mtakupataga muujiza mkiwa mabubu kwa kutoamini. Na mimi nawaombea ili msipate. Ambia nitakupiga ububu mpaka siku atakapozaa ndio utafunguka. Akawa akifika kwa mke wake sijui alijifunza wapi hata kuongea kibubububu. Mungu amsaidie. Nataka mashine ya kunyolea. Ya kunyolea ndevu. Alipata shida miezi 9. Alafu sasa Mungu mzuri. Siku anazaliwa sasa Yohana. Ile anazaliwa tu kwamba tumpe jina. Muulizeni baba yake. Sijui na wenyewe walikuwa walipata mafunuo gani.
Eti tumuite, si masikio alikuwa anasikia, eti tumuite nani? So, Yohana. Utautamka muujiza wakati ukiwa bubu. Mungu akusaidie. Mungu hapendi watu wasioamini. Ndio maana nakwambia ni vizuri kuamini Mungu. Mambo yote yawezekana kwake aaminie, Yesu alisema. Na kwa hiyo sasa nachokwambia, muamini Mungu, uwe na imani katika maneno yake, uwe na imani na tumaini kwa kila anachokuahidi, weka, usiwe na mashaka katika maelekezo yake. Kwa hiyo muamini Mungu, uwe na imani katika maneno yake, weka tumaini kwa kile Mungu alichokuahidi, usiwe na mashaka katika maelekezo yake. Nimeona wiki iliyopita mke wangu amepiga na ahadi za Bwana pia. Nikafurahi, nikasema sawa kabisa. Kuna mambo mengi Mungu ameahidi. Akasema Mungu ni mwaminifu. Asante mama, ulitia moyo watu. Lakini wanatakiwa wamwamini. Ili uaminifu uonekane lazima wamwamini. Jambo la pili na la mwisho, tekeleza yote aliyokuambia Mungu. Kwa lugha nyingine, ingia katika utekelezaji wa mawazo na mikakati yote anayokupa Mungu. Kwa lugha nyingine, tenda kwa imani. Hiyo imani sasa izae matendo. Biblia inasema imani yako lazima iambatane na matendo. Na maana imani pasipo matendo imekufa. Bwana akaniambia kwanza biashara. Chukua hatua, anza. Sasa unachelewa nini? Unasubiri maombi tena ya siku 7. Tutamaliza ya siku 7, tutatangaza ya siku 21. Tunaomba siku 21, Mungu anakuelekeza, unachukua, huchukui imani, hata kama unaamini lakini huingii kwenye utekelezaji. Kumbuka kuwa wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Nimeshakwambia Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Kwa hiyo mnatenda kazi pamoja. Amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Atakushika kwa mkono wake, mtatenda kazi pamoja. He's a co-worker. Na yeye yani co-worker ni mfanyakazi mwenza. Yani Mungu amejishusha sana. To be honest, niliogopa. Tafsiri ya mfanyakazi, hata wale tunaofanya kazi pamoja kazini tunaita co-workers. Si mnajua Kiingereza? Yaani ni wafanyakazi wenza. Sasa Mungu amejiweka kwa mfanyakazi mwenza na mimi. Mungu nisamehe. Yaani ameweka kwa co-worker. Sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Sasa anakutia moyo, anakushika. Sasa anayetiwa moyo hatiwi moyo. Hakubali kutiwa moyo. Paulo anasema katika Filipi 4:13, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kikubwa anachotaka kusema, imani yako iweke kwenye matendo. Kama Mungu alisema, Mungu anasema amini na kutenda. Mungu akisema amini, tenda. Mungu akisema amini, tenda. Mungu akiahidi, chukua, tenda. Mungu akitoa maelekezo, chukua, tenda. Mungu anawachukua watu, utakwenda, sikiliza. Anamwambia Musa, utakwenda kumiliki Kanaani, nchi ya maziwa na asali, mtaingia tu na kuichukua. Waliichukua hivyo. Ilifika mahali wanapigana vita na wengine wanakufa na wengine wanamkosea Mungu, lakini ndio safari. Nilimwambia mwanangu juzi, nikamwambia Musa ilimgharimu hata kwa ajili ya hao watu na viburi vyao, ikamgharimu kunyimwa kuingia Kanaani. Gharama ya utumishi. Mungu amewatetea Mungu, kama nilivyo niue mimi. Ilifika mahali na Mungu akamwambia sasa na wewe Kanaani huingii, panda mlimani. Kanaani unaiona ile pale, tunaishiana hapa hapa. Kisa na umenikosea. Huyo ndo aliambiwa utarithi, utakwenda kuingia tu na kurithi, utawarithisha watu hawa. Alirithi yeye. Akachukua nani? Yoshua. Yoshua kamji ka kwanza kapiga, akaambiwa tu bwana, Yeriko, akapiga Yeriko mji wa kwanza kwanza. Nimewaambia alivyofanya. Zunguka tu akapiga, akapiga tarumbeta tayari. Bubrrr. Kutoka pale akasema tunaenda Ai.
Kamji kenyewe kadogo, akasema Yoshua, sasa hapo ndio kimbelembele, una ujinga ujinga mwingine. Yoshua akasema kule msipeleke jeshi kubwa. Kule tulipigana tu na nini? Kamji kadogo. He, walikufa. Walikufa mpaka Yoshua akaenda akauliza Mungu kuna nini? Akasema kuna dhambi katikati. Mnaona gharama hizo za kuingia Kanaani? Lakini ungesoma wakati anawaambia, si ungefikiri tu anakwenda tu kuchukua na mtakwenda mtaingia, nimeona mateso yenu, nimesikia maombi yenu na kilio chenu. Sasa nakuja kuwachukua na wapeleka nchi ya ahadi, mtaingia tu na kuteka. Waliteka hivyo. Na wauliza waliteka hivyo? Nyewe mnajua walivyopigana. Wameingia pale mpaka Yoshua anasimamisha jua, vita vinapigwa. Anamwambia Mungu, simamisha jua nipige. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni hivi, usifikiri hizo hazina zitakuja umekaa na kubweteka. No! Mmenielewa? Kama mmenielewa ndio hivyo, kwamba kuna nafasi yako ni kumwamini Mungu na kuingia kwenye utendaji sawasawa na maelekezo ya Mungu. Hapo ndio maana tunamsubiri Bwana. Mungu amenielekeza hii huduma itakuwa na hospitali, itakuwa na shule. Hivi nina shule saizi? Nina hospitali? Hivi mnafikiri nimesahau? Mnafikiri nimesahau? Nimewaambia asubuhi, siku tukifungua tu hata nasari hapa, mimi nitagaragara hapa. Yaani nitasema, Mungu asante, maono yanaanza kutimia. Na siku nikaanza toka, na uzuri tunaanza kwa kujitabiria wenyewe. Tunaanza na emergency kit hapa. Angalau nitakuwa naona madaktari na otaota kwamba kutakuwa na hospitali na manesi wanafanya kazi. Maana mimi maono yangu ni hayo, total healing. Roho, nafsi, mwili. Hospitali, shule na sound doctrine, kukufundisha. Mmenielewa? Sasa ngoja niwape ka historia kadogo. Kadogo sana alafu nifunge. Kuna kitu nimesoma kwenye Kiingereza. Unajua mimi nimetafuta sana hizi habari za Koresh. Haikuandikwa kwenye Biblia, lakini nimetafuta kwenye, nimesearch, nikapata article moja imeandikwa na Armstrong Institute of Biblical Archaeology. Archaeology ni nini? Nani anajua archaeology? Kiswahili wanasema archaeolojia. Yaani unachimba mabaki ya vitu vya kale. Yaani kifupi ni kutafiti historia ya mwanadamu ya nyuma. Unaweza ukachimba mabaki, unaweza ukakuta kuna maandishi labda artistic, maandiko fulani, labda unaweza ukakuta kuna sanaa fulani ilifanyika, lakini pamoja na mabakibaki mengine ya watu na maandiko na vitu kama hivyo. Sasa ndio tunasema archaeology. Sasa kuna watu wanaitwa Institute of Biblical Archaeology, Armstrong, yuko Jerusalem. Nikasoma, nilikuwa na search hasa natafuta, niliandika neno zuri tu, uzuri ndio siku hizi mambo yanatusaidia. Niliandika neno zuri tu, nikaandika how did Cyrus access the hidden treasures? Niliandika kwenye Google, ikaniletea hii article inasema the inspiration. Hii article ni nzuri sana. Hii article inasema, kichwa chake cha habari inasema the inspiration history behind one of the Iran's greatest kings. Yaani ni hiyo ni historia ya kutia moyo, ya kuinspire, ya moja ya wafalme wakubwa sana katika Iran. Nimewambia ndio Koreshi huyo, kule ndio Irani. Sasa sikilizeni moja ya vitu vilivyoandikwa. I say very interesting. Kitu ambacho cha kwanza nikasoma habari za Babiloni yenyewe ilikuwaje. Naomba niwasomee mji wa Babiloni ulivyokuwa kwa kifupi. The records show that Babylon covered 507 square kilometers. Yaani ilikuwa na ukubwa wa square mita 500. Nitawafundisha.
500 ni kama kilomita 20 kwa kilomita 25. Ukizidisha pale unapata 500. Kilomita 25 ni kama kutoka hapa labda na wapi? Na wapi jamani, kilomita 25 ni hapa mpaka Songwe. Senjele huko unapoanza kupanda hivyo. Halafu 20 ni mpaka labda Mbalizi kidogo, karibu na airport pale. Airport ina maana upana ni kilomita 20 kama hapa mpaka karibu na airport. Alafu urefu kilomita 25 hapa mpaka Senjele kule. Sasa zile ndo 25 mara 20 unapata square meter, kilomita, square kilomita 500. Kwa hiyo ndio ukubwa wake hilo jiji la Babylon ambapo alikuwa amejijengea huyo Nebukadnezar. Sasa anasema ilikuwa it was protected by an outer wall that was 95 meters high. 95 kilometers ni kama hatua, yani hizi ukizihesabu hatua mita moja ni hatua 95. Yani hapa mpaka pale huwa ni 25 hatua. Sasa nakwambia urefu wa lile liukuta lililojengwa, lile boma lake kwenda juu ni kama hatua hizi, unapiga hatua 95 kwenda juu. Sasa kimbembe ni hiki. It was 27 meters thick. Yaani pale juu sasa unahesabu maguu 27. Ni almost hapa, hapa huwa ni 20, unaenda na nje kidogo. Yaani hata tu kama fikiria tu kama hili hapa hapa kuanzia hapa mpaka pale mwisho. Tena akasema hata chariots, yale magari ya wanyama yalikuwa yanapita juu yake pale juu. Hiyo ndio Babilonia. Historia nyingine sasa inaniambia yenyewe haiko hapa. Ule mji pembeni kulikuwa wamejenga mitaro ya maji, mifereji ya maji. Yaani huwezi kuingia alafu paka ukapanda ukatembea kilomita mita 27 alafu ukatumbukie kule. Hata ukigonga nyundo utalibomoa hilo dule. Haya, sikiliza. The wall were thick. The walls were thick. Even at the top that chariots could be driven. Yaani chariots yale magari ya nini yale? Magari ya farasi yale. Yalikuwa yanakimbia kwa farasi. Yaani yanaweza akapita pale magari. Sasa hiyo ndio nimalizie tu kwa kusema kwamba kingine anasema controlling access through this barrier were more than 100 bronze gateways. Malango ya shaba 100 kuingia kwenye hilo jengo Babilonia. Sasa ndio anaambiwa utakwenda kupiga na utaingia, nitakumilikisha. Yeye alikuwa akiliona kwa macho hilo jiji, ilikuwa inamwingia hata akilini. Sasa hapa inasema tena, sasa hapa afadhali. The Euphrates River snuck through Babylon. Ule mto Frati wa Eden ule ulikuwa pia unapita katikati ya ni hiyo Babylon hiyo. Nimekwambia ndio Eden kwenyewe. Ilikuwa inapita pale katikati. Inside the outer wall of the river were lined and walled with brick. Kulikuwa na matofali umejengwa, yani kuta za kingo za mto. In the wall on either side the river were 25 gates. Malango kwenye, yani ya kutoka kwenye mto. Kulikuwa kumetengenezwa mageti pia, kulikuwa na matofali alafu kuna mageti ya kuingilia kwenye mto. Sitaki kukuchosha. Ndani yake anasema kule ndani ilikuwa pembeni ya mto ndio kulikuwa kumejengwa ikulu. Pembeni huku na huku kulikuwa na simba, kulikuwa na chui. Yani ikulu unajua inavyokuwa. Yani mandhari magnificent, yani na ngarangara, yani hizo mandhari za ikulu za Babylon. Na actually ilikuwa one of the major cities in the world. Sasa huyu jamaa anaambia sasa nikwambie sasa alivyoingia. Nikupe kakipisi alivyoingia sasa Cyrus. In 539 BC, yani mwaka wa 539 kabla ya Kristo, King Cyrus set out to do the impossible. Yaani aliamua kufanya yasiyowezekana. He wanted to conquer Babylon. Akataka kuipiga Babylon. His strategy, mikakati yake, were brilliant simple. Were brilliantly simple. First, he dug trenches upstream and diverted water from the Euphrates into the large reservoir. Sikiliza. Alitengeneza mifereji ya kutoa maji ya mto Frati kwenda kwenye bwawa. Walikuwa wamemwangalia tu, mkono wa Mungu ulikuwepo. Anasema sasa baada ya kutengeneza akayatoa maji akaanza kuyaingiza, kuyatoa, kuyapeleka kwenye bwawa mpaka maji yakaanza kufika magotini ya mto Frati. Na ndipo maaskari wake sasa wakaslip in kwa kupita kwenye, anasema they marched up the riverbed and snuck into Babylonian giant gates. Wakapita kwenye yale mageti, lakini maji yanafika kwenye magoti. Hii historia inaendelea, lakini kifupi anasema hivi: baada ya hapo Mungu alichofanya muujiza, nimecheka nikasema, Mungu niandalie mambo kama hayo. Kwa kawaida maaskari wa Babylon walikuwa wanakaaga kufanya ulinzi kwenye mageti yote. Siku hiyo walikuwa na sherehe, they were partying, wakanywa na kulewa. Jamaa walishtukia jeshi la Cyrus limeingia na limewateka, wamelewa. Sasa huyu ana conclude anasema that was a miracle working God. Na ni kweli, hata mimi nimekubali. Yaani hata mimi hawa walivyo conclude kwenye hii story nikasema wow, ndivyo alivyoingia bwana Babylon bwana. Mimi nilikuwa naniumiza kichwa, natafuta hivi aliingiaje Babyloni? Nikajua kumbe Mungu alitengeneza njia. Siku ya walewa, na Mungu afanye maskari wanaopigana na wewe walewe ili uteke hizo hazina zako. Sasa ndivyo alivyoingia, akateka hazina zote za Wababiloni, akamiliki mihazina yote ikawa ya kwake. Na ndio akatangaza sasa, Waisraeli ondokeni, nendeni mkamjengee Mungu wenu, mkitaka na hazina chukueni. Na ndio Ezra anasema nikatangaza, nikawaambia sasa wanangu ondokeni. Hapa alikuwa anatangaza akiwa mtawala tayari, lakini nimekueleza alitekaje hiyo Babiloni. It was wonderful. Alafu Mungu alimpa kitu cha ajabu. Huyu mfalme hakuwaga eti alikuwa ni the first humanitarian king. Yaani alikuwa anafanya mambo, mara nyingine hapigani vita. Anawaambia tu kwamba mnataka kupigana mimi? Kama hamtaki kupigana na mimi, hana shida. Na kizuri nasema nitawachia hizo tabia zenu za asili, customs zenu na dini yenu, abuduni Mungu mnayemtaka, fanyeni yote mnayotaka, wekeni mtawala mnaotaka, lakini mimi ndio mfalme wenu. Wananyosha mikono. Anasema hakutumia, mara nyingi hakutumia hata kumwaga damu. Alikuwa ni miujiza tu kuteka hata hizo falme zingine. Sasa huyo sio Mungu aliyekuwa anamsaidia. Ndio huyo anasema Mungu amenipa falme zote za dunia. Mungu akampa na akili, usiweue. Wewe unaingia kwingine tu waambie wasarende wako chini yako tayari ameshachukua. Sasa kama amechukua Babiloni, wengine simtafia hata mkiwa tu. Akiingia atakwambia nipeni. Unanipa unipi? Ambia chukua baba. Na alivyomaliza sasa nikamwambia haya Waisraeli nendeni mkamjengee na Mungu wenu. Tokeni, mnataka na nini? Na shaba na dhahabu chukua na nini? Kuhani Ezra. Tukaona aibu kuomba hata watu wa kutusindikiza, maana vitu vilikuwa vingi mno. Yeye wa rohoni akasema tukapiga maombi siku tatu, nikaamuru kufunga ili Mungu atengeneze njia iliyonyoka ili twende na vitu vyote tulivyopewa. Na Mungu akupe neema. Naomba wimbo.
Nijapopita kati ya bonde
Naomba tusimame.